Habari za leo. Mheshimiwa Rais wa Kenya William Ruto amerushiwa kiatu, aidha amerushiwa au amepigwa kiatu wakati anahutubia, kitu cha namna hiyo. Lakini nimekuwa nikisema mara nyingi katika mafundisho yangu na mahubiri kwamba Roho wa Mungu au Roho ya Mungu ukipenda kusema hivyo, inazidi kuhama katika dunia hii. Roho wa Mungu anazidi kutoweka katika dunia hii. Na ndio maana matukio ya namna hii yasiyokuwa na hofu, yasiyokuwa na mashaka na wasiwasi, yasiyokuwa na nidhamu yanazidi kujitokeza katika dunia. Ni mambo magumu, ni mambo magumu, ni mambo ya kuogopesha, ni mambo ya kushutua. Hebu jaribisha kuwaza, ni rais wa nchi anahutubia. Anahutubia, rais wa nchi amelindwa na ulinzi mbalimbali, lakini huo ujasiri unatoka wapi? Ujasiri wa mtu kuvua kiatu, whether kuvua au kuchukua, whatever the case, na kumrushia rais. Twaweza kuwaza mambo mengi sana kwamba je, huyu mtu anakuwa na watu waliomtuma kwamba rusha, piga. Je, huyu mtu anakuwa ni punguani wa akili, ni mweu? Je, huyu mtu anakuwa na hasira za mambo fulani fulani kutokana na uongozi wa rais wake au nchi yake au taifa lake? Unaweza ukawaza mambo mengi sana. Lakini mimi kama mtumishi wa Mungu, nabii, naposema nabii uelewe, najua watu wengi wamepoteza imani sana kwa watumishi wa Mungu wengi. Poteza imani kwa sababu baadhi ya watumishi wa Mungu wanajichanganya, lakini haimaanishi kujichanganya kwa mtumishi wa Mungu huyo basi kunaondoa kipawa cha Bwana. No. Kipawa cha Bwana na karama ya Mungu inabaki pale pale. Manabii wapo, mitume wapo, walimu wapo, wachungaji wapo, wainjilisti wapo na kadhalika na kadhalika. Mimi ninazo huduma kadha wa kadha, ikiwemo na huduma ya unabii. Usikatae kwa haraka. Hebu fuatilia clip zangu ambazo nimewahi kuzisema hapa nyuma kidogo, nyuma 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 tu, nyuma tu. Fuatilia yale ambayo Mungu alikuwa akinionyesha juu ya taifa la Tanzania. Fuatilia tu, alafu linganisha na nyakati hizi. Fuatilia hizo clip, alafu ulinganishe, uoanishe na nyakati hizi sasa. Ndipo utakapoelewa kwamba kweli kuna watu wanaongea na Mungu, kuna watu Mungu anawatumia. Mimi ni miongoni mwa hao watu wenye kuona na kusikiliza vizuri sauti ya Bwana. Ninachokitoa, ninachokisema kimechujwa katika chujio ya Roho Mtakatifu. Ninachokisema kimechujwa na kuhakikishwa kwenye chujio ya Roho Mtakatifu. Anyway, tuachane na hayo. Ninachosema ni nini? Huyu rais wa Kenya kurushiwa kiatu akapigwa kiatu, maana yake nini? Tukio hili sio Kenya tu. Namaanisha kwamba matukio yasiyofanana na hili mengi yatatokea katika dunia hii, yatatokea katika taifa la Tanzania, yatatokea kila kona na kila mahala. Kwa nini yatatokea? Yatatokea kwa sababu tayari watu wameisha kata tamaa, hawana matumaini ya kuishi, hawana imani na viongozi wao, hawana imani na mataifa yao na serikali zao. Kwa hiyo mtu anasema nitafanya hivi, liwalo na liwe, lakini kimsingi sio sawa. Hizo sio hatua za kuchukua. Ninaposema tuombe sana, nyie mnaoomba, watumishi wa Mungu, mitume, manabii, walimu, wainjilisti, mashehe, tuombe sana.
Maneno hayatasaidia. Tunahitaji kuomba sana kwa ajili ya mataifa yetu. Tuombe sana kwa ajili ya viongozi wetu. Tuombe sana kwa ajili ya nchi zetu. Tuombe sana kwa ajili ya dunia nzima. Maombi ni muhimu sana. Anyway, na kuchukua hatua ni muhimu pia. Kuchukua hatua ipi? Kuchukua hatua ya kutengeneza mazingira ya amani. Sio kuchukua hatua ya kuandaa mazingira ya amani. No. Hatuwezi tukafanya maombi alafu tukachukua hatua ya kutengeneza mazingira ya kuondoa amani. Hapana. Ninachokifundisha mimi na kusisitiza ni kuomba sana, lakini pia tukachukua hatua ya kutengeneza mazingira ya amani. Tuwe peacemakers, tuwe waleta amani, wasababisha amani, visababishi vya amani katika mataifa yetu na katika taifa la Tanzania. Hapo tutakuwa tumetimiza wito wetu vizuri sana. Sasa nimeongea haya kwa kutoka wapi? Baada ya kuangalia tukio lililotokea kwa rais wa Kenya, maskini yuko anapambana na jitihada zote za kuwasaidia wananchi. Yaani viongozi tunahitaji kuwaombea. Tunahitaji kuwaombea viongozi. Kiongozi mtu wa kuhurumia, wa kusaidia, wa kumwombea. Wewe taifa lina watu milioni kadha wa kadha, 40, 60, whatever the case. Sasa unadhani atawatimizia haki zao za msingi wote? Kwamba kila mtu ataridhika? Never. Never. Sio vepesi kwamba kila mtu aridhike na uongozi wa huyo rais. Yeye kiongozi si mwanadamu jamani. Sasa anahitaji kuombewa. Sasa tusipoombea viongozi tukafikiri viongozi ni malaika, kwamba hawawezi kukosea, hawawezi kusahau, hawawezi kujisahau, tutakuwa tunakosea. Namaanisha wewe mtu wa maombi, wewe kiongozi wa dini. Ninaposema kiongozi wa dini simaanishi Mkristo, Ni Mkristo pamoja na dini zote. Kwa imani yako wewe, tunahitaji kuombea viongozi. Naona? Hebu piga picha. Wewe ndiye rais, labda ni rais, unahutubia wananchi wako, unahangaika nao, unaangalia hivi na hivi jinsi ya kusaidia taifa. Halafu jamaa anatoka kule anakurushia kiatu, anakupiga kwa kiatu. Whether kwa stress zake au ametumwa na watu fulani fulani au kwa akili yake. Unaweza kufanyaje? Mimi ningekuwa ni rais namhurumia, namsamehe tu. Namsamehe nikijua kwamba oh, ni stress zake za whether ametumwa au ni mambo, namsamehe. Namsamehe. Yeah. Lakini wewe unaweza kufanyaje? Unaweza kufanyaje? Sasa yanayotokea katika mataifa yetu mbalimbali haya ya Afrika na Afrika Mashariki na Tanzania, si kwamba yanatokea kwa sababu ya bahati mbaya. Hapana, sio bahati mbaya. Narudi kwenye point yangu ya msingi ni kwamba nikirudi kiroho zaidi, Roho wa Mungu anahama katika dunia, na ndio maana kuna matukio ya ajabu ajabu, matukio ya mauaji, utekaji wa hovyo hovyo. Unaona? Yaani mwanadamu hamuoni mwanadamu kama kiumbe mwenzake. Ndipo tulipofikia hapo. Mwanadamu hamtazami mwanadamu mwenzake kama kiumbe mwenzake, kama mwanadamu mwenzake. Hapana. Ni roho za kuzimu, ni roho za ajabu, roho za kishetani ndizo ambazo zinazidi kutanda katika dunia, zinazidi kutanda katika dunia. Zinaanzia, unajua shetani hafanyi kazi na mtu mmoja kwamba ataanzia kwa viongozi, watoto wadogo. Shetani anafanya kazi na kila mtu, zaidi ya yote kwa wenye mamlaka na watawala. Akifika huko shetani anapiga goti. Unaona? Kwa hiyo tunaishi katika dunia ambayo imechanganyikiwa. Tunaishi katika dunia ambayo imekata tamaa. Wanadamu wamekata tamaa. Wananchi wamekata tamaa. Viongozi wamekata tamaa. Wafalme wamekata tamaa. Marais ndio viongozi ndio wamekata tamaa, na wao wanakata tamaa. Kwa hiyo inabakia kila mtu kutafuta jinsi yake ya kuishi kwa hali yote ile. Inasikitisha sana. Nikirudi kiroho zaidi, mwana wa Adamu yuaja. Mwana wa Adamu yuaja.
Maana maandiko matakatifu yanasema hivyo. Kitabu cha Luka sura 21 mstari wa 25. Maandiko yanasema kwamba mwanzapo kuyaona hayo. Hayo yapi? Hayo unayoyaona, hayo unayoyasikia, hayo mwanzapo kuyaona na kuyasikia hayo. Sina haja ya kuyaelezea kwamba ni hayo yapi unayajua, ni hayo yapi unayajua. Mwanzapo kuyaona hayo yanatokea katika mataifa, katika jamii zetu, katika familia zetu. Mwanamume anamuoa mwanamke kama mbuzi, kama kuku wanamchinja. Hamyaoni? Mwanamke anamuoa mwanamume kama mbuzi, kama kuku anamchinja. Hamyaoni? Watoto kuwaua wazazi, kuwainukia wazazi. Nisemeje? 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 Niseme lipi niache lipi? Niseme lipi niache lipi? Mtawala awathamini tena wanaotawaliwa, hawaoni tena kwamba ni watoto wake. Watoto hawamuoni tena mtawala kama ni baba, kama ni mama. Hakuna. Ndio maana Ruto pale anarudishiwa kiatu, anapigwa kwa kiatu. Roho za shetani, roho za kuzimu, roho za ibilisi zimetanda katika dunia. Tunakwenda wapi? La kufanya ni lipi? Tuombe sana. Mwana wa Adamu iwaja, Maranatha. Mwana wa Adamu iwaja. Maandiko matakatifu yanasema hivi, hata enzi za Nuhu walikuwa wakila, wakinywa na kula, wakioa na kuolewa, mpaka ghafla gharika likawajia ghafla. Ndivyo mwana wa Adamu anavyokuja. Tuombee mataifa, tuombee viongozi, tujiombee. Hata Bwana Yesu alisema kwamba msinililie mimi, jililieni ninyi na vizazi vyenu na watoto wenu. Tujiombee, tuombe sana. Basi nadhani mimi niishie hapo kwa leo. Tumwombee Mheshimiwa Rais Ruto, naye wanampa stress, unarushiwa kiatu, pigwa kwa kiatu. Tumwombee, tuombee viongozi wetu. Afrika, Mungu aibariki, na Tanzania, Mungu aibariki. Wa Afrika tunahitaji ukombozi mkubwa sana wa hapa. Mungu atusaidie sana. Amina.